Tumeweza kupata fursa ya kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ambayo yanafanyika hapa Dodoma katika viwanja vya ukumbi wa Jakaya Kikwete. TANROADS katika maadhimisho haya tunapanga kutoa elimu kwa kupitia wataalamu wetu katika banda ambalo tunalo katika viwanja hivyo, lakini vile vile tunagawa vipeperushi na kutumia mfano wa barabara ambayo tunaeleza namna gani TANROADS katika utekelezaji wa miradi yetu ya barabara na madaraja tunazingatia sana masuala ya mazingira. Vile vile katika maadhimisho haya tunapanda miti 150 katika maeneo ambayo hayana miti ya kutosha. TANROADS kwa kweli tunazingatia au tunatekeleza maagizo ya serikali ya upandaji wa miti katika maeneo ya hifadhi ya barabara, lakini sio maeneo ya hifadhi barabara peke yake, hata yale maeneo ambayo tumeyaharibu wakati wa ujenzi wa barabara zetu. Maeneo haya ni kama yale ambayo tunapata kifusi, mchanga au mawe kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hivyo utekelezaji wa maagizo ya serikali tunazingatia sana. Tumeweka mikakati. Mikakati hii ni kwa TANROADS nchi nzima kupanda zaidi ya miti 40,000 na tayari ofisi za mikoa TANROADS nchi nzima mikoa 26 wameshatuletea mipango kazi yao na bajeti ya kutekeleza suala hili. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga. Lakini hapa Dodoma pia tumeshafanya au tumeshakuwa tunatekeleza maagizo haya ya serikali, ambayo pia sio maagizo tu ya serikali, hata sisi katika mipango yetu katika ujenzi wa barabara zetu tunacho kipengele na tunaweka bajeti kwa ajili ya upandaji wa miti katika maeneo yale ambayo kama nilivyosema mwanzo, hifadhi ya barabara, lakini yale ambayo huwa tunayaharibu kutokana na shughuli za ujenzi wa barabara. Kwa Dodoma kwa mfano, kwa kipindi cha nyuma tumesha panda miti ipatayo 2623 kwa kipande cha barabara cha Chimwaga Junction, Ihumwa Junction. Hii ni miti ambayo ipo tayari na imeshaanza kuota, japo kutokana na ukame tumerudishia mara kwa mara, lakini mpaka sasa tuna hiyo idadi ya miti ya zaidi ya 2600. Tunayo Dodoma Morogoro road section ambayo tumepanda miti 420. Hii ni kama ekari 3.5 ambazo tayari tumeshapanda miti na inaendelea kukua vizuri, na kipindi cha mvua kimetusaidia sana kwa sababu miti hii imeendelea kukua vizuri. Lakini tunao mkakati pia wa hapa Dodoma peke yake kupanda miti katika barabara hizi za Dodoma kuelekea Iringa, Dodoma kuelekea Singida na Dodoma kuelekea Arusha na Dodoma kuelekea Morogoro, kama kilomita 5 jumla ambazo tumepanga kupanda miti kama 4,000 hivi. Kwa hiyo tuko tunaendelea vizuri na mikakati yetu, lakini vile vile barabara ya mzunguko ya jiji la Dodoma au Dodoma City Outer Ring Road, hii hapa tuna mkakati wa kupanda miti 18,000 ambayo tutapanda katika ekari zipatazo 1123. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga, mikakati tunayo ya kutekeleza maagizo ya serikali, lakini pia kama sehemu ya taratibu za TANROADS katika kutekeleza swala zima la mazingira.
TANROADS tumeshiriki kupanda miti kwa sababu tunajua miti inatunza mazingira, na katika kutunza mazingira ni vile vile tunahifadhi barabara zetu, kwa sababu kukiwa na mmomonyoko unaweza ukasababisha madhara kwa watumiaji wa barabara, ambapo tunaona kuwa kukiwa na mmomonyoko labda kifusi kinaweza ikadondoka kikaziba barabara. Kwa hiyo kama dereva anakuja anaweza asione, kwa hiyo inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo kwa kushiriki kwetu tumetunza mazingira na vile vile tutaokoa maisha.
Sisi kama wananchi tumepokea elimu hizi na vile vile tumejua jinsi gani TANROADS kama taasisi imekuwa ikitekeleza zoezi zima la kuweka ardhi katika maeneo yote ya barabara kuepusha athari za mazingira kama mimomonyoko, na jinsi gani taasisi ya TANROADS inarejesha ardhi katika hali yake ya asili katika maeneo yote yale ambayo wanatosha vifusi vya ujenzi wa barabara, maeneo ya Ya barabara yale ambayo yanatengeneza matuta, jinsi gani wanaweza kuepuka mimomonyoko na kupotea kwa ardhi.